Kuwa pamoja na sisi. Lakini mimi kama kiongozi, meya wa manispaa ya Mpanda, pia tumekuwa na mashirikiano mazuri sana na benki yenu. Wamekuwa wanatusupport sana hasa kwenye eneo la elimu, madawati, wanatoa misaada ya mabati, lakini hata kwenye afya kuna mabenchi wanatengeneza ya kukalia wagonjwa na vitu kama hivyo. Kwa kweli ni lazima tuwashukuru, tunawashukuru sana. Lakini zaidi ya hilo, mimi kwenye NMB kulikuwa na jambo ambalo tulikuwa tunafuatilia manager la kuhusu mikopo ya vijana wa bodaboda. Tumesumbuka nalo sana, lakini naona kama alifiki mwisho, na hili kundi ni kundi kubwa, na wale vijana walienda mpaka nadhani walifungua account, kuna maelekezo mliwapa wakafanya, lakini nadhani kuna mambo ambayo nyinyi benki mnaendelea kupambana nayo ili kuona kwamba usalama huo wa kutosha wa fedha zetu. Ninachokiomba tu ni kwamba sasa, kwa kuwa wewe ndio kiongozi mkuu huko hapa wa hii mambo ya mikopo, basi uende ukatusaidie hili jambo, litawasaidia sana vijana wetu, kwa sababu vijana wengi ambao wanaendesha pikipiki wanaendesha pikipiki za watu, na analazimika kutoa pesa kila siku, labda shilingi 7,000, shilingi 10,000 kumpa tajiri. Sasa ukimwezesha kumkopa huyu akasimamiwa vizuri, mimi naamini kabisa wanaweza wakafanya vizuri na tutakuwa tumewasaidia sana vijana, na tunafahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi kubwa ya taifa hili, na wengi hawana ajira. Tunafahamu kwamba ajira ni changamoto. Kwa hiyo kwa kupitia ile eneo ambalo wao wameamua kujiajiri inaweza ikasaidia zaidi, na sio pikipiki tu, hata bajaji. Bajaji nayo ni biashara nzuri. Na kwenye maeneo mengine kwa kweli, juzi nilikuwa Dodoma pale, nilikuwa namuuliza dereva bajaji, wewe, anasema brother, hapa nikipambana kwa siku hata laki mimi napata, na tajiri nampa 20,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kazi. Ukimwona mtu alipo kwenye kile chombo unaweza kusema huyu mbabaishaji, lakini anaweza akapata mapato makubwa kuliko hata yule ambaye yuko kwenye ajira rasmi. Kwa hiyo ombi langu kiongozi, tusaidie kwa kweli, tunasumbuana sana na manager, lakini naamini aliko kwenye level yake. Tusaidie kulisukuma hilo ili vijana wetu na sisi wachangamke, na kwa kweli wakifanya kazi inasaidia pia hata uchumi, kwa sababu huyo bajaji akipata pesa ataenda atanunua Colgate, atanunua sabuni nzuri, atanunua mafuta mazuri, na yule mfanyabiashara wa duka ambaye alikopa NMB naye atakuwa na mzunguko. Kwa hiyo naye hata kurejesha lile rejesho lake haiwezi ikawa shida. Na zaidi kwa kweli niwapongeze, kwa sababu ukiona jambo linafanyika kwenye eneo fulani ni lazima kuwe na watu wanalisimamia. Niwapongeze kwa kweli kwa discipline ya wafanyakazi wetu. Inawezekana tunahudumiwa hapa. Kwa kweli tuna staff wazuri sana, wanatuhudumia vizuri, lakini hata kwenye lile eneo la mikopo, sidhani kama unaweza ukachukua siku 4 5, labda kuwe na changamoto zingine za mambo ambayo yanahitajika wewe usio umeyatimiza, lakini ukitimiza vile vigezo, wakati mwingine mpaka unashangaa unapigiwa simu, bana, mzigo wako uko tayari bana. Kwa hiyo ni tofauti na kule nyuma, kulikuwa na urasimu sana. Yaani ili upate mkopo lazima upige magoti kwa manager, lakini sasa hivi ukimaliza mkopo staff ndo anakutafuta sasa, bana, umemaliza bana, njoo uchukue. Unaona, kwa hiyo kumekuwa na tofauti kubwa sana kwa kule tulikoanzia na sasa tulipofikia. Inaonekana kwamba sasa mkopo ni biashara na sio hisani kama ilivyokuwa kipindi hicho.
Vitu gani ambavyo nimeweza kufurahia huduma za NMB? Moja hapo kuna NMB app. Jamani, niwahamasishe na wengine kama hamtumii. Kwa kweli it's excellence. Yaani haina usumbufu wowote, ukitaka kufanya transaction ndani ya sekunde hata dakika haishi. Umekwisha maliza transaction zote, kama ni kuhamisha fedha kutoka benki to benki, e-benki kwenda si kwenye mobile money, ukitaka kwenye kununua bidhaa, yani iko vizuri. Malipo yote si luku, si nini huku. Malipo ya serikali mbalimbali. Kwa kweli hiyo huduma iko vizuri. Mimi nimeifurahia na naendelea kuiadvocate na muendelee kutuletea tena products nzuri kama hizi. Kwa kweli tunaenjoy. Lakini kingine ambacho nimefurahia sana NMB, mko karibu sana na wateja. Sio tu kwa mkoa wa Katavi, hata mikoa mingine. Katavi huwa nasema labda kwa sababu nafahamika, Ukifika wanakudaka bwana, karibu. Hata mikoa mingine ambako sifahamiki. Nikiingia kwenye branch yoyote napata huduma ambayo kwa kweli haikwazi. Muda mwingine pamoja na foleni ya wingi wa wateja, hiyo inaonekana ni ya kawaida, lakini huduma tunazopata ni nzuri kwa kweli ukiingia ndani ya branch yoyote. Lakini pia ambacho nimekipenda NMB, mko karibu sana na jamii. Mimi mwenyewe nikiwa hapa Nsimbo nimenufaika mara kadhaa kwenye majanga kama alivyosema, niliunguliwa na chuo cha wananchi pale, nilipata mabati na baada ya muda mfupi kwa kweli chuo kilirudia katika hali yake ya kawaida na watoto wakaendelea kusoma. Nilipokea pia magodoro na vitu kama hivyo. Ni vitu vizuri ambavyo vinaendelea kutuuza. NMB na ambacho ninawapongeza sana, kuongeza idadi ya siku na masaa ya kufanya kazi. Katika kitu ambacho kwa kinatupa shida, yaani usipofanya transaction by Ijumaa, Jumamosi inakuwa siku fupi kweli. Jumapili ambayo ndio siku ya ibada na mara nyingi tuko huru, hatuna uhuru na fedha zetu. Lakini sasa mmetuweka huru. Mpaka muda mwingine tunataka tutamani si mngefunga kidogo ili kutupunguzia matumizi, maana yaani hakuna sababu ya kutokutumia siku za weekends. Kwa kweli mimi nimeipenda sana na inatoa fursa kwa watu wote ambao walikuwa busy kwa wiki nzima. Jumapili bado anaweza akafanya transaction zote na siku za sikukuu.
Hata sisi jeshi la polisi ni wateja pale, na nafikiri asilimia kubwa wote ni wateja katika benki hiyo. Ni wachache tu ambao wamehama, lakini kwa mwongozo wote tulitakiwa tuwe wateja, yani tuhudumiwe na benki ya NMB. Sasa tukapewa pia jukumu la kulinda usalama wa fedha zile za wateja na wale wafanyakazi, kwa maana stafu na jengo lenyewe. Lakini kwa maana ya huduma ya kibenki, wateja nao nafikiri ni mashuhuda, nawasemea kwa sababu nimepewa nafasi ya kusema. Nafikiri pia wanafaidika na huduma ya benki, shughuli zote zinazofanyika pale. Mimi si mteja wa kati, wa juu au wa chini, basi nipo tu, lakini nafaidika sana na kufarijika sana na huduma ya kibenki ya inayotolewa na NMB. Hata ukifika wahudumu wote tunakuwa kama vile sasa sio kwamba tuko benki, yani tuko kama vile sehemu ya kawaida tu, tunasaidiana, tunapeana msaada wa haraka sana, tunatoka. Na nafikiri hata wahudumu wale wateja wengine nao wanafanyiwa hivyo hivyo. Huwa anafika pale dakika 2 3, unashangaa kweli mambo yanaenda.
Na vitu vyote vizuri vizuri. Lakini hii benki nyingine iliyoanzishwa kutokana na hapo ambayo ilikuwa inaitwa National Microfinance Bank, na mpaka leo watu wanafikiria bado tunatumia hiyo National Microfinance Bank. Kwa tumebadilika, sisi ni NMB PLC. Sasa hivi ni benki inaitwa NMB PLC, lakini tulitoka National Microfinance kuhudumia wateja wadogo kabisa, kama mnavyoona microfinance hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo hii benki ilizaliwa kutoka kwa wateja wadogo ambao wako pembezoni mwa nchi yetu, wako sehemu ambazo watu wengine hawawezi kwenda, sababu watu mabenki mengi. Mimi nimefanya kazi kwa mabenki kama manne katika maisha yangu ya benki, miaka 23 ya benki. Kwa hiyo najua yani mafikira ya benki yanavyoenda, na kama wafanyabiashara wote wanataka kwenda kuwekeza sehemu ambapo watapata kwa haraka na kutoka kwa haraka. Kwa hiyo sisi NMB tukaenda chini kwa watu, kwa wananchi, tukafanya jitihada mpaka hii benki sasa hivi ni benki iko juu, lakini ni kwa ajili yenu wateja wetu, na tunawashukuru sana. Na sisi tuko very humble kwa usiku wa leo kwa mbele yenu na kusema kwamba tuko tayari kuwahudumia na kuendelea kuwatoa ushirikiano wetu kila mnapohitaji. Na nichukue muda huu kumkaribisha Mstahiki Meya, naye atawakaribisha viongozi wetu. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mimi jamani, nitakuwepo, nipo kesho kidogo sana kama lisali moja au Sumbawanga na Mbeya. Asante.
Asanteni sana.
Ni taarifa njema kwa abiria wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hao ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0769835770 na 0758628255 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.